Tuhuma ambayo huenda serikali ya Kenya ikajikuta katika sakata nyingine ambayo inahusiana na mzozo wa ndani kwa ndani katika chama cha Maendeleo ya Wanawake. Kuna taarifa kwamba idara moja ya serikali ilituma pesa za umma katika akaunti ya benki ya chama hicho kisiri. Stakabadhi ambazo meza ya uchunguzi ya KTN imepata kutoka kwa benki hiyo zinaonyesha kwamba kumekuwa na ubadhirifu mkubwa wa pesa za umma kupitia chama cha Maendeleo ya Wanawake. Mwanahabari wetu mpekuzi Hussein Mohamed anatupa mwanga zaidi.
Jumba la Maendeleo lilionekana kama kioo cha jamii kwa wanawake, lakini kutokana na mizozo ya kesi mahakamani imebainika kuwa huenda Wakenya wamepoteza mamilioni ya pesa ambazo zimefichwa katika akaunti ya chama cha Maendeleo ya Wanawake katika benki moja. Je, utaratibu wa chama hicho ulifuatwa na mweka hazina wa kitaifa wa Maendeleo ya Wanawake kujulishwa wakati pesa hizo zikiwekwa katika akaunti hiyo?
It was an urgent email which was telling me within 5 days, if you don't activate this account, funds would go back.
Shughuli yenyewe ikionekana kuwa ya siri pasi na ufahamu wa viongozi wa chama hicho.
I know none of them. I'm not aware. I'm the national treasurer. Money, I'm being told money is in the account. Come and activate an account. To me, it was a shock, and I found it unprofessional.
Jamaa huyu alizungumza na meza ya uchunguzi ya KTN News na kutufichulia matukio ya kutamausha.
Yes, fraudsters thrive well in state of confusion. Yes, so you create confusion, then you get away with the fraud.
Barua hii iliyoandikwa kwa mweka hazina wa chama cha Maendeleo ya Wanawake kutoka kwa mfanyakazi wa benki hiyo tarehe 24 Mei mwaka 2018 imeibua maswali si haba. Nikinukuu barua hiyo ilisema, kufuatia kuwa walioratibiwa kutoa hakikisho kwa akaunti ya Maendeleo ya Wanawake na akaunti hii ambayo haijatumiwa kwa muda ni watu sawia, tungetaka barua ya hakikisho ili Maendeleo ya Wanawake iweze kutumia pesa hizo. Na papo hapo ndipo mweka hazina Mary Adhiambo akawa na wasiwasi kuhusu pesa hizo, akijiuliza zimetoka wapi.
Why can't the money have been sent back within the 5 days as they had indicated earlier? That within 5 days, if you don't activate the account, money will go back. Why is the money not going back? Why also are they not giving the current account, which is active, which they are operating on their own?
Huku tuhuma zikimwandama mwenyekiti wa Maendeleo ya Wanawake Rahab Muya, KTN News ilimtafuta kwa simu.
I know where that story is coming from. There's been so much writing from Barclays and everything. So I'm not naive to where this information is coming from, my friend. I'm in Europe.
Yes.
I have a function. I'm just leaving the hotel now.
Yes.
And I can talk to you next week when I'm back.
Baraza la uongozi katika chama cha Maendeleo ya Wanawake limeonekana kugawanyika kuhusiana na suala hili, huku mwenyekiti akifikishwa mahakamani kwa tuhuma za ufisadi. Kundi la kwanza lina watu watatu: Rahab Muya, mwenyekiti wa kitaifa, Elizabeth Mayeka, katibu wa kitaifa, na Beth Syengo, naibu mweka hazina. Kundi la pili ni Mary Adhiambo, mweka hazina wa kitaifa, Eileen Kendagor, naibu mwenyekiti wa kwanza, Sureya Roble, naibu mwenyekiti wa pili, mbunge wa Bomet East Beatrice Kones kama naibu mwenyekiti wa tatu, na Phyllis Polong, naibu katibu mkuu. Meza ya uchunguzi ya KTN News ilifuatilia barua ambayo naibu mwenyekiti wa pili Sureya Roble aliandika kwa Benki Kuu ya Kenya kutaka kujua fedha zilikotoka. Hata hivyo, licha ya mkuu wa mawasiliano katika Benki Kuu Wallace Kantai kudokeza kuwa atatupa majibu, hadi kwa sasa imesalia kuwa kitendawili.
You might be there, but you have not been involved. Teamwork is one of those things that lack in Maendeleo.
Chama cha Maendeleo ya Wanawake kiliundwa ikiwa na wanachama milioni 4 hadi kwa sasa, dhamira kuu ikiwa kuweza kumsaidia Mkenya mwanamke ima kisiasa au hata kimaendeleo. Lakini hadi kwa sasa ndoto hiyo imesalia kuwa riwaya ya sakata ya ubadhirifu ya mali ya umma katika taifa hili la Kenya. Hussein Mohamed, KTN News, Nairobi.
Na Rais Uhuru Kenyatta.